Muda. Wewe uweke huu mlango nje nikupe kitchen party chako.
Ah, kuna shughuli.
Haya ndo maneno ya kunijibu.
Mtaombea umta kiboko mama kiboko, mtaombea umta kiboko mama kiboko, mtaombea.
Ndumba. Kwa hiyo unataka kuwasha simu ndani? Alafu mwingine viatu ndani. Eh? Kwa hiyo ndani mwaona dangulo, sio? Sigara na viatu na nayo. Niulize nyumba kule. Na hiyo mtairekebisha. Lakini bado
Shamila.
Shamila hayupo. Nenda shule. Jibu kwa mdogo wako. Kama hujui kama mdogo wako anasoma. Kaenda shule hujui, karudi shule hujui. Na wewe na mtoto pekee yake huko ndani. Na tuko watu wawili, watoto wa kiume. Lakini nakutegemea kwa sasa wewe. Mama wangu ushaenda shule.
Aha, bwana Mangi huni.
Ah, na location.
Na pia ndugu yangu.
Kama kawaida.
Safi harakati.
Guli.
Sana.
Fresh ndugu yangu. Ah, bwana nani?
Naona nipo.
Tambo.
Safi.
Kweli?
Naona pangilia mazingira yako.
Ah, karibu sana ndugu.
Safi.
Hapo hapa na sawa.
Nimeipenda hii.
Eh?
Hebu niangalizie kwanza energy kwanza, ni boost kwanza.
Eh. Sasa mweneji. Poa poa
Nipe ya mo.
Poa poa.
Mama kiboko, mtaombea umta kiboko mama kiboko, mtaombea umta kiboko mama kiboko, mtaombea umta kiboko mama kiboko.
Mhudumie. Unadaije hela wakati unaona mfadhili wa watoto nipo hapa?
Ah, za watoto.
Eh? Ah, sio unauliza bwana.
Wewe kaka vipi? Kwani nimekwambia unisaidie?
Sasa mimi napenda sana kuwalipia watoto kama wenyewe, hasa ambayo mnajituma kwenye kusoma. Naitwa mfadhili wa watoto. Na ukihitaji kitu kingine hapa dukani, napatikana mtaa pale pale mbele kuna grocery fulani na wakaka mataa usiku. Njoo niulizie pale, mfadhili wa watoto naitwa. Sawa.
Ah, nashukuru. Asante kwa msaada wako.
Karibu tena. Mangi, saidie change hiyo. Watoto kama hao sio unauliza bei bwana.
Ah, jana hiyo mwanangu hiyo.
Si kama wafadhili tukiwepo hapo na unatudondoshea nini nani?
Eh. Ah, miaka 30 hiyo.
Tunaelewa.
Eh.
Mnavyosoma vizuri sana.
Eh, ogopi.
Ah, niogope nini bwana?
Sema kawaida, mimi kupata mza wadogo wadogo.
Sio unatoa ufadhili hapa. Yeye inatoa ufadhili.
Kabisa.
7500 sio pesa ndogo hiyo.
Kabisa.
Inaniuma kweli lakini katika kufadhili bwana kutasimi.
Ah, miaka 30 hiyo. Ah.
Unaona, ngoja kwanza, ngoja.
Eh.
Ngoja kwanza. Mfadhili wa watoto hapa. Ah, mfadhili wa watoto hapa, niambie mzee. Ah, sasa nimetoka kumfadhili mtoto hapa. Mtoto mzuri. Alishamaliza kipengele. Yaani kwa baadaye nadhani anaweza katimba mtaani. Unajua siku hizi wananiita nani? Mfadhili wa watoto. Sema mfadhili wa watoto. Asante sana. Mage, tutaonana baadaye bwana.
Eh. Poa kama noma ndugu yangu.
Ah, poa poa.
Poa poa.
Eh bwana sasa. Nani?
Utakuwa vibaya wewe.
Mage.
Utakuwa vibaya wewe.
Bwana.
Yaani asubuhi asubuhi from nowhere mtu analipia 7,500. Ah. Yaani sielewi mke ana nia gani na mimi, katumwa Au kuna kitu kinataka kutoka kwangu? Ah, sema acha niche tujue panapovuja.
Mimi mkulungu anakusetia vitu.
Ndio umechezaje sasa?
Sasa wewe ngoma zipo mlangoni zile.
Ona kabisa ziko, angalia moja, mbili ile pale.
Wewe ziache, cheza game. Mimi nataka kuziba kwenye mlango. Na mimi nakuziba kwenye mlango nipe tushoti.
Sasa lako unajua unakiangalia mimi unahisi labda ndio kushika shika visu tu mapanga ndio unakaa kama ile.
Sawa, tukutane kwenye mchezo.
Hata vitu hivi mimi nacheza. Sikiliza ninapokupelekea chuma. Unajua mwanangu, ngoja kwanza tuongee mwanangu.
Niambie mwanangu.
Wewe mwenyewe unaelewa mimi maisha yangu ya usela, kukaba ndo maisha yangu mimi, si unajua?
Tena fundi kweli wewe kwenye ukaba.
Kushikashika visu usalamavi ndo kawaida yangu. Ila mwanangu unajua wewe familia, lakini mimi sijui hata michongo yako michongo gani.
Babu, swala michongo Mission Town hizo.
Mimi nakuonaga tu mwanangu ile, lakini unajua si familia, lazima tujuane mwanangu michongo yetu ili tujue kabisa kwamba katika njia hii wewe mwanangu anapita huko, mimi mwanangu napita huko.
Tucheze game mwanangu. Swala michongo kila mtu ana harakati zake. Mimi Mission Town. Natokea huku, natokea huku, nimeibuka, nimepata shilingi 10,000, 15,000, natulia mtaani. Hujaelewa nikwambia Mission Town.
Mimi nakuelewa sasa, mimi muone mwanangu, mimi naelewa michongo yetu, lakini unachanganya hapo kuna Mission Town, alafu Mission Town yenyewe kati mimi mwenyewe nafanya Mission Town hizo hizo kwa sababu mimi mwenyewe michongo yangu ndio hiyo hiyo mikali.
Sawa, Mission Town zipo tofauti. Mimi na goli langu moja pale Karume pale. Goli la viatu. Ndio harakati zangu hizo mwanangu.
Ah?
Eh.
Sasa kumbe mwanangu, sasa ungesema mapema mwanangu, kumbe bamba bamba mwanangu nazangazinyanyua pale pale. Oa.
Sio bamba bamba mwenyewe unaona uzito niliovaa hapa chini. Ndio nahusika nayo mazingira kama haya.
Watu turukeruke mwanangu hapo ngunyoshe kwanza familia hapo kwenyewe.
Sasa sikia sasa mwanangu. Unajua kwenye haya maisha usiendekeze sana usela. Mwanangu wewe ni msela afu mpaka umepitiliza. Hii inakuchana. Yaani umepitiliza kwenye usela. Si unanielewa? Na ndio maana mwanangu hata familia yako dakika ya mwisho inakuwa na usela, usela mwingi, usela usela mwingi. Kuanzia mzee wako mpaka ule mdogo wako. Usela ni mwingi sana. Tafuta kazi za kufanya. Mimi ni unga unga mwana lakini najituma. Sinaona hapa nang'aa nini Mnyamwezi napendeza. Mambo mengi mjini.
Hiyo ngonga mwana wapi mwanangu, wakati wenyewe watoto wenyewe mnalelewa tu.
Azomuona kati ya mimi na nani anamtukana mwenzie. Kama ni nyepesi kulelewa, nenda kalelewe. Si msingi kiuno. Kapambane nacho tuone kama unaweza.
Oa mimi mfusiji. Oa mimi muone. Yaani maisha ya kulelewa mimi kwangu noma hiyo. Ila nyinyi kwa sababu mabishio mnataka upendeze, mnataka uenjoy, ndio mnataka maisha hayo, lakini
Sasa hiyo nzuri hiyo ni nzuri. Ndio nafanya Mnyamwezi na ng'aa na poa na goli kala kiuno. Ila msingi kiuno hapa mjini. Sasa endelea kuendekeza usela, dakika ya mwisho kitakula.
Ah, mtoto wa mzee Samjei, naona ndo unarudi. Bora rudi kakaangu, nisaidie kufungua mama, nimeshachoka.
sio maana ile bomba ule juu au.
Sasa leo limenichosha zaidi, yani hata lifunguki yani.
Sasa unajua kabisa bomba lenyewe bovu kabisa, unahangaika hangaika nalo. Sema nini? Wana ubao kinoma mdogo wangu, ametoka kula vitu vyangu huko sielewi hata kidogo. Hujafanya maporokocho huko ndani huko.
Huko majiko yameloa maji, sio magodoro ila majiko yameloa maji, hamna chochote mwenye. Yaani ndio hivyo. Yaani kama unavyoona, yani mara mwisho kipindi mama yupo tulipokula yule kuku mpaka leo hii. Sikumbuki tutakula kuku tena lini. Yaani sijui mpaka tufa tuchinjie mbuzi humu ndani.
Ngoja mimi hata simuliago juu ya mzee kabisa yani. Katoka kuuza nyumba juzi tu. Dakika za mwisho kwenyewe anafanya kazi hapo kwenyewe, mwisho wa mwezi anapokea mizigo. Lakini dakika za mwisho ile yenyewe haijulikani tena inaendaga wapi. Tunashinda njaa huko ndani, tunalala njaa. Ajali watoto wake. Afu dakika za mwisho akija hapa ananipiga mikelele tu. Oh, mjali mdogo wako. Mimi sasa sielewi kwamba taribu gani za mzee huyu.
Sasa nakupigia kelele kwa sababu wewe si pacha yako yule, mzee Samjei mdogo.
Lazima upigizie kelele. Sasa nini mbona niangalia hivi?
Shamira.
Umta kiboko mama kiboko, utaombea. Umta kiboko mama kiboko, utaombea. Umta kiboko mama kiboko, utaombea. Umta kiboko mama kiboko.